Okay, hii ni njia nyingine ya kumvuta mpenzi wako ambaye yupo mbali. Una jina lake na picha yake tu, ila huwezi kupata vitu vyake. Tumia njia hii hapa. Tafuta udi huu hapa, Saiflora. Unaitwa Flora, huu hapa kama unavyouona. Huu hapa, uangalie kwa makini, huu hapa. Utatafuta mashtaka, ubani mashtaka. Baada ya hapo tafuta na chumvi. Tafuta huu hapa, tafuta na mvuje. Tafuta na mvuje. Baada ya hapo utachukua ile picha yake, ile picha yake. Ukishaichukua ile picha yake unachoma ule udi. Ukishachoma ule udi, nielewe vizuri kwa makini, kama Dr. Emmanuel sijawahi kudanganya hata siku moja. Lakini tukiwa tunaendelea, hakikisha una subscribe ili kupata video zingine. Baada ya kuchoma ule udi, utakuwa umeandaa cha kufushia, kama ni kisahani, kama una kitezo kile, washa mkaa wako, dumbukiza ile, anza na chumvi. Baada hapo weka mvuje, weka vyote, weka afu kwa manuizi. Hakikisha ule moshi unavopanda unategesha ile picha namna hii. Fanya hivyo siku tatu, siku tatu. Kama hajakutafuta njoo uniambie. Kama Dr. Emmanuel sijawahi kukudanganya hata siku moja. Kwa hiyo ni wewe sasa unaamua unataka ufanyeje. Unamuhitaji au humtaki tena? Kama humtaki usifanye hivyo, lakini kama bado unamuhitaji, unahitaji arudi, fanya mbinu hiyo niliyokufundisha, utakuja kunishukuru sana sana sana. Sijawahi kudanganya hata siku moja. Sasa hivi mapenzi yanawatesa sana wengi. Kwa hiyo fanya hivyo kwa uhakika. Ni vitu ambavyo huwezi kutumia hata 5,000 haifiki. Fanya hivyo utanishukuru sana. Kumvuta, unamvuta wewe mwenyewe. Sijui umenielewa? Yaani inamaanisha unamvuta wewe mwenyewe. Usipite kwa waganga, usipite kokote. Dr. Emmanuel niko hapa kwa ajili ya mafunzo, kwa ajili ya kuwafundisha vitu ambavyo vinawatesa. Udi huu hapa. Udi huu hapa. Ni Flora huu hapa kama unavyouona. Utanishukuru sana utakapofanya hivyo. Hakikisha uupate huu na hiyo chumvi ya mawe. Ukishapata na hiyo chumvi ya mawe, mvuje. Ukishapata mvuje na ubani mashtaka, na ubani mashtaka. Hivyo vitu vitaweza kukusaidia mpaka mwisho, na ni uhakika 100%. Utakuja kuniambia.